Hamjambo. Hamjambo tena. Bwana wetu Yesu asifiwe. God is good and all the time. And all the time. God is good and all the time. Na oh, lipo tumaini wapi? Lugha yetu ya Waturkana tukisalimia tunasema na, alafu wanajibu. Sasa wala ambao mnatutizama na hamjui, sikiliza sasa muone vile tunajibu. Na mata matana wo materiamun matangide mata aberu mata ekile mata ngiboren. Amen. Amen. That's powerful. That's powerful. Yeah, those of you watching us online, we are enjoying here right from the city of Turkana County, the largest county in terms of geographical size in Kenyan counties. This is the largest. Tunashukuru. Karibu sana. Karibu sana. Amen. Wala ambao mnatutazama kutoka kule nyumbani, wale wenye mko kwenye biashara zenyu, wala ambao mko kwenye mikahawani, mnajipatia kopo la uji, tunataka kukukaribisha sana. Amen. Yeah, amen. Amen. Basebo ne banyabo from Uganda, kuligayo, kuligayo. Nzanyuze kubala banyabo ne basabo. God bless you. God bless you. Yeah, so we are on day 7. There is hope. There is what? Vijana, there is hope. Amen. Hata kama kimeumana kwa wengine, lakini tunajua there is hope. Amen. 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 Kitabu cha Proverbs. Kitabu inaitwa Proverbs. Kwa Kiswahili inaitwaje? Mithali, eh? Proverbs, Mithali. Nataka tusome mlango kidogo hapa wa kufurahisha sana kuhusu kile chenye tunataka kuzungumzia siku ya leo. Mlango wa 31, chapter 31, Proverbs. Ya, inasema verse 10, chapter 31 verse 10. A wife of noble character who can find. Yaani mwanamke wa tabia njema ni nani atampata? Hawajasema mwanamke wa sura nzuri, lakini ni vizuri pia utafute sura yenye inakupima. Unajua hakuna mtu katika dunia hii ambaye anapendeza watu wote. Ama ninyi mnafikirianga ati wewe unapendeza watu wote? No. Kuna watu wakikuangalia very ugly na wengine wakikuangalia you are the most beautiful. Are you getting what I'm saying? Yaani hakuna mtu ambaye ati watu wote wakikuona wana no, hakuna. Ikawa hata watu wengine wakikuangalia wanashindwa na hii size ya mapua hii ilitoka wapi? Na mwingine naye hiyo hiyo size ya mapua akiona. There is nothing, there is not one thing fits all. Hakuna size na fit wote. And this is very, very important. We need to get to know what we are saying here. So a wife of noble character, yani mke wa tabia njema, ni nani anaweza kupata? Haijasema sura ama umbo ama rangi ama kisomo. Wanasema mke ambaye ni wa tabia ambayo ni njema, ni nani anaweza kumpata? Bwana Yesu asifiwe. Wangesema wa sura nzuri, ile yenye umepata ndiyo sura nzuri. Ile ya kwangu ndiyo sura nzuri ya kwangu. Ya? Mimi kwa huyo mwenye mimi nilioa, kwake akiona mimi ni sura mzuri. Yule mwenye alinibuti, si niliwaambia story yangu. Kuna demu alinibuti. Na alinibuti wakati mbaya, wakati tunakaribia mtihani.
Akafanya hata si kufanya vizuri kwa mtihani yangu, kwa sababu nilikuwa nafanya nikiwa hospitalini. Aliponiboot alikuwa ameniambia I'm the most ugly man. Sasa hata baada ya kuolewa na huyu mwenye niko naye nilikuwa namuuliza, are you sure I'm handsome? Alafu ananiambia, yani you don't know what you are saying. Ananiambia sijawahi kutana na mwanamume na sura nzuri kama wewe. Sasa nikaanza kujiuliza swali. Iko mtu mmoja ameniambia mimi ni ugly, mwingine ananiambia I'm the most. So who is saying the truth? Ndio later as I was growing up, nikakuja nikakutana na msemo inasema beauty is in the eyes of the beholder. Yani uzuri ya mtu ni kwa macho yako. So macho yako inaweza kukuambia huyu ni mzuri, kwa mwingine macho inamwambia huyu ni ovyo, waachana naye. That is why kama ni msichana hauwezi kukatiwa na wanaume wote. Wengine ukipita hapo wanashituka na wengine hawashituki hata nikana kwamba hawajakuona. Mmewahi ona wanaume unapita mahali wasichana wanaongea, ukifika hapo wananyamaza. Yaani mwanaume ulikuwa unapita, walikuwa wanaongea, ukifika tu karibu wananyamaza. Ukipita wanaendelea na ni kicheko na wanaongea. Na kuna wengine ukipita hapo hata hawajui ya kuwa mtu amepita hapa. Hiyo ndio life. Yaani kuna to some eyes you are noticed, to others nobody even takes notice of your being there. So usijiumize, usifikirie ati wewe unapendwa na wote, na usidanganywe. Sura yenye unaona kwa kioo, hiyo sura, usidanganywe ati hiyo sura inapendeza wote. Kwa wengine hiyo hiyo sura hiyo, yaani ni balaa. Huwa wanashangaa, yaani Mungu alikuwa amechoka kiasi gani ndiye akaumba sura inayokaa style hii. Okay, sawa sawa. So therefore, and this is very very critical, mtumishi wa Mungu hapa anauliza a woman of noble character. Come quickly here. Yeah. A woman of noble character who can find. Ni nani anaweza kumpata? Sasa hili swali linamaanisha ukitafuta mchumba wa kutaka kuishi na yeye maishani mwako usikuwe na haraka. Mchungaji Daktari Ochorokodi alituambia usiharakishe, chelewesha kidogo. Cheleweshea shule. That is why kama unaweza soma umalize bachelor's degree yako, Mungu akikujalia kama kuna nafasi ka kufanya masters, fanya masters. Iko wasichana hapo nyuma walikuwa wanasema ati ukisoma sana ati wanaume hawako. Nani alikwambia? In fact ukisoma sana ndio mzuri, kwa sababu wale wenye wanakukatia they are only those who are serious. Because those jokers cannot come to where you are. Wale ambao wanafanya mchezo mchezo. So it helps you to eliminate the unnecessary ones. So delay, go to school. So you are refining, you are refining. In fact, the higher you go in class, you are narrowing to your person. You are narrowing closer. Before you go, there is a flood of a lot of confusions over there. So go to school. And the reason is this. Unaweza kataa usema ati wacha niolewe kwanza na ukae nyumbani miaka 15 haujaolewa. Hiyo hiyo miaka 15 ungetumia kwenda shule, ungekuwa umemaliza masters yako, umemaliza PhD, you are an empowered woman or an empowered man. So kuliko kungoja huyu mwanamume ambaye haujui atakuja lini. Labda ni huyu tu siku moja alikununulia tofi, alikununulia patiko, mnajua patiko ile ya white ya shilingi 1. Alafu sasa huyo ndiye ameharibu akili, wewe unafikiri yeye. No, no. By the way, some of you who are here, some of you who are here, ladies who are here, the truth of the matter is that your men may not be the ones you are dating. Yeah. Wale watu mnatembea nao saa yake kwambia babe, babe, they may not be your spouse at the end of the day. They may not. And some of you men who are here, men, some of you who are here, your wives to be, some of them are not yet born.
I know it's very hard for you to believe what I'm saying, but you understand that is life. Some of you, I'm saying, our wives are not yet born, but we are alive today. You get? Yeah. They are on the way coming. So usifikirie hivi vyenye unaona saa hii ati vimekwisha. The beautiful ones are not yet born. Wako wanakuja. Utashangaa baada ya Gen Z vingine vitatokea huku nyuma ambavyo ni vya kushangaza. Vya kushangaza, vifupi vifupi, vi brown brown, vinono vinono, vizito vizito huku nyuma. And they are coming. Every generation ina hiyo vitu vinakuja, vinakwenda, vinakuja, vinakwenda. So please delay. Mhubiri alituambia usiharakishe, delay it a little bit, go to school. Tafuta kitu, as we said, look for something to do. And you are going to see that today, even in my presentation. Look for something to do that can be able to keep you busy. Usikae ukifikiria ati ukiolewa then umefika. No. Generation hii ni tofauti. Wakati ya wazazi wetu walipokuwa wakioa, wazee wetu walioa wakijua kazi yao ni kuchunga mabibi zao. Saa hii generation imebadilika, wanaume hawachungi bibi zao. Wanaume wanataka analeta, bibi analeta. Mwanamume analeta, bibi analeta. Akikupata hauna kitu, atakutreat kama kiraka. Wanakutreat kama kiraka, you are nothing. Atakutana na wale wenye wanafanya kazi pamoja naye, hao ndio anang'ang'ana nao na pesa nyingi inakuishia huko. Lakini wewe kazi yako ni house girl, kwa sababu there is nothing you can do. So I'm telling you, young people, empower yourself. The decision of when to marry is not in your hands, but the decision to empower yourself is right here with you. Bwana Yesu asifiwe. Okay, so if you don't want a miserable, unhappy reflections after your marriage, this decision is very serious. Be honest, be serious. Bwana Yesu asifiwe. The most effective means of ruining the usefulness of young men and women and making their lives become a burden and a curse is marriage. Is marriage. Ninyi wenye hamjaoa hamjui, hawa wengi wenye wameoa wako hapa wanatamani waruke watoroke. Wanatamani, wengine hata wao wanasema siku huku mtu kukufe mimi niende. Hawa wenye wameoana hao. Na wale wenye hawajaoa wanataka, so those who are in the house, moshi imejaa, wanataka kuruka. Wale wenye wako nje wanataka kuingia kwa fujo, kwa fujo tena. Na wakiangalia wale wanataka kuachana wanasema hawa hawapendani. Ati hawapendani kwa sababu, my friend, upendo yao ilikuwa mingi kuliko yako. Ninyi kitambo muoane mumeongea story imekwisha. Sababu mnaongea kila wakati. Sisi kuongea haikukuwa ni rahisi. Unaandika barua. Unaandika barua unaweka kwa post office box, ikae wiki mbili tatu ifike huko penye anakaa. Achukue asome, a reply. Aweke kwa post office ichukue wiki mbili tatu ndio ifike. Yaani kwa mwezi mmoja, si ati mmeongea, ni kwa barua. You guys. Now that is why saa hii tuko na story mingi sana ya kuongea kama tumeoana. Tunaweza piga story na mke wangu mpaka saa 9 usiku, hatulali. Kwa sababu tuko na story mingi ya kuongea. Lakini ninyi mtu akikukatia mkianza hapo in 1 month mmeongea yote kwa simu. Kwa sababu dakika 2 umetuma, seconds umetuma, every time you know, hi, hi, I miss you, I miss you. Hi, sijui hata ukikula ugali na mboga unaambia nakula ugali na mboga. That is useless. Si muache hiyo muongee mkiwa kwa nyumba. Sasa mtaongea nini mkifika kwa nyumba? Unaongea kila kitu mpaka feelings zako unamwambia vile una feel. Mpaka anaanza kuimagine vile una feel na uko mbali. Sasa mtaongea nini mkiwa kwa nyumba? Saa hii sasa unajua kama tumekaa namwambia, this is how I feel about you. You know, it makes sense. We have something to chew, to discuss, to talk about. Bwana Yesu asifiwe. So basically what we are saying is you need to be very careful, my friends, as you choose, because marriage can make you so ineffective. It can make you so, your life to be a burden, to be a curse. In fact, Nothing can so effectually run a woman's happiness and usefulness, ruin a woman's happiness and usefulness, and make life a heart-sickening burden as her husband. Na hakuna mtu anaweza fanya maisha ya mwanamke atembeenge kwa barabara, hata anaweza toa nguo, atembee uchi kwa barabara kama mwanamume. So take note, take notice and go slowly. Nothing, hakuna kitu kinaweza fanya matumaini ya mwanamume, chill the hopes and aspiration of a man, paralyze his energies, ruin his influence and prospects. Nothing can do it like a wife. Una kitu? Unapata mwanamume anatembea kwa barabara, anakunja ngumi. Na ako tu peke yake, kunja ngumi. Yaani ana practice vile itakuwa. Maana rusha mkono kwa hewa, anaongea tu akitembea akifanya namna hivi. Unashindwa, what is going on? Ni nyumbani. Mama ameset kakitu, sasa kanamzungusha, anatembea, mama anamzungushia kwa kidole hapa hivi. Hey, hey. Take time, usihurry. Yeah. In fact, from the marriage hour, men and the women at that time start dating their destiny, whether hell or heaven. From the marriage to tukimaliza tu hapa mkichukua vows zenyu, you start immediately dating either hell or heaven. Wale wenye wameoana hii kitu naongea wanasikia kile chenye mimi nasema. Yeah. Uliza hao watu wenye wako hapo wenye wameoa watakwambia. Unawaendea polepole. Kama hauna mtu uliza your mother. Uliza baba yako umwambie kimekuwaje. Iko sawa, mbele iko sawa ama iko balaa. So don't be hasty. Go slowly, because they say if you jump into marriage, you will also jump out of marriage. If you hastily get in, you will hastily get out. Yeah. So take time. Just take time. It is just, marriage is just normal life, like breathing as usual. It just goes on like that. So usianze kupumua heavily kana kwamba marriage is different. So there are vital factors in the choice. Yeah? And great care should be taken. Vijana, kuweni makini wakati mnatafuta marafiki. You remember 1 Corinthians chapter 15 verse 33 inasema bad company spoils good morals. Yani wale marafiki zako unatembea nao, hata kama una tabia mzuri, wanaweza kuharibu maneno yako. Kule kwetu kuna msemo unasema mbwa ambayo huwa inakula mayai ya kuku ya boma yao, ikitembea na mbwa zingine itafundisha hizo mbwa zingine kukula mayai. So basically, if you get somebody who is going to influence you negatively, you will be. Kuna mtu mwingine alisema ati kuna watu wengine ambao ni zero in life, kuna wengine ni one. Wengine they are equal to one. So akiwa na wewe, there is no difference whether you have him or not, whether you have her or not, because it's times one. Na wengine ni zero. Wengine ni zero. So akiwa na wewe, you are reduced from what you were to a nobody to a nothing. Yeah. That's what they say. Yeah. So there are vital factors. In fact, we would say, while you may love somebody, do not love blindly, because you need to answer the following questions. One, will this relationship of mine, hii uhusiano niko nayo, itaniongoza nifike mbinguni ama la? That is where you start from. By the way, can I tell you something? Those men who do not know God, they don't know what love is. Now, I'm not saying they don't know how to make love. Making love, hata kumba mwiko, cockroach, it makes love. So that's not what I'm talking about. Mbwa na kuku zinafanya hiyo vitu. Sio mnaona zikifukuzana? So hiyo sio hiyo. What I'm talking about is they don't know what love means. As long as huyo mtu wako hamjui Mungu, hajui kupenda ni nini, hajui. Na baadaye usianze kucomplain ati oh hanipendi. Hata mwanzoni hakujua kukupenda kwa sababu yeye hajui Mungu. Na ni Mungu peke yake anaweza kuniwezesha nipende, anaweza kukuwezesha wewe ukapende mwingine.
Are we together, my friends? Yeah. Ask yourself this question. Will this relationship increase your love for God or it will reduce? That's why hapa wanasemanga ati no, ati yeyote tu hata kama hajaamini bora tu tumeoana. Bora tu tumeoana. Alafu mnaoana siku wiki mbili tatu anakuambia kanisa hiyo mimi sitaki kukuona. Anakuambia choose between me and your church. Iko watu wamesikia hiyo swali. Anakuambia choose between me and your church. Sasa wewe angalia hiyo. Ask yourself, will this relationship help increase your love for God, or it's going to minus it and divide it and times it by zero? These are some of the questions that we need to ask ourselves. In fact, we need to ask ourselves this very, very important question. If I am married, for example, will this relationship itaongeza my usefulness into the family where I come from and the society where we will be? Will my usefulness increase or it will be reduced? So these are some of the few factors that both of you, male and female, must ask yourself. Both must ask yourself. So now I want to go specifically to women. What are some of the qualities to look for in a prospective wife you want to marry? Men who are here, men, inua mkono nione. Men, men, men. I'm not asking for boys, I'm asking for men. Men. Hands up, hands up, men. Good, yeah. So these are the things that you have no option. Kuna vingine vyako kama rangi, kabila, lugha, hiyo mimi sina shida. Meno kama kuna mwanya ama hakuna mwanya, kuna mashimo hapa, hiyo ni yako, hakuna shida. But these ones you have no option. Na ukiruka hii, bas mzee jipange. Huwa ninaambia watu sometimes it's good to be kuwa, yani ukatae kufuata mausia. Wakati mwingine ni vizuri. Kwa sababu ukikataa kufanya mausia utaumia. Na ukiumia unakuwa mwalimu. Hamjashika kile nimesema. Sometimes it's good to refuse to take the counsel of the wise, because when you refuse you suffer, and when you suffer you become wise. So wewe ndio utatembeanga ukiambia tu watu, ukiambia tu vijana, vijana tafadhali, tafadhali msiende hiyo njia. Utakuwa unatoa ushauri nasaha bila charge. Yaani hakuna mtu anakulipa. Utakuwa penye huko tu naambia vijana, aki jameni, utaambia watoto wako, aki watoto wangu tafadhali msijaribu. Yaani you will be wise. So sometimes baadhi yenu ambao mmeamua kuenda bila kufuata hii, hamna shida. You can still go and mess, so that when you mess, you become wise. Have I said something? Yeah, good. Wenye hekima wamesikia. So now, these are some of the things that you need to look at. Will the one you marry bring happiness to your home? For example, is she an economist? Economist, yani ni mtu ukimpa shilingi 1,000, aliomba shilingi 500 aende kutengeneza nywele. Ukimpa 1,000 hawezi kurudi jioni na kukuambia hatuna sukari kwa nyumba. You getting what I'm saying? Yaani kwa sababu ulimpa 1,000, 500 ni ya nywele. Sasa kama kulikuwa na shida ya sukari jameni, si angenunua sukari. Lakini sasa yeye ameenda nywele ikachukua hiyo 500 yenye alikuomba na akaamua kuweka na mdomo, kutengeneza mdomo. Akaamua kutengenezea masikio vitu zingine. So hiyo 1,000 imeenda. Is she an economist? Huyu ni mtu ambaye anaweza kukujenga. Kwa mfano hapa kwetu kwenye jangwa, wakati mwingine labda tuseme, and by the way, life is expensive here. That is a fact. It's very expensive this part of the world. And so, you are asking yourself, suppose kale kamshahara ketu ni kadogo. Huyu mama anaweza kununua kuku, akavuka kuku, siku moja tukanunua mbuzi, mbuzi tukanunua ng'ombe, ng'ombe tukauza kama ni mbili tatu tukanunua kaplot. Ama huyu ni mtu ambaye ni consumer. Yaani yeye akipewa pesa zinaingianga one way. Na ukitaka hata dhururu moja hauwezi kupata. If this one is not an economist, she has to be taught on principles of economy before she gets married. Unless apate kazi kubwa, akuwe na pesa mingi yenye zitakuwa zinaingia zikienda one way. Otherwise ni balaa. And so these are some of the things. Is she an economist? Are her principles correct in his direction? For example, If you look at what does she stand for? Kuna maadili yapi ambayo anasimamia? Anawakilisha nini? What value system does she stand for? Yeah. Because otherwise, any other thing that a woman does, any woman can do. Just like a female dog can do what a female tortoise can do and what a female human being can do. But now tumetoka huko. Hiyo ya kawaida ya wanyama wote yenye tunashare na wanyama, tumetoka huko. Sasa tuko hapa kwa kichwa. So tunaulizana, huyu mtu unataka kumchukua, what do they stand for? What values, what principles do they represent? Very, very important. Is she anything now to depend on? Can you trust her? Can you depend on her? Very, very important. Is she dependable? Yani huyu ni mtu ya kutumainia. Huyu ni mtu ya kuamini. Can you depend? Ni mtu hata ukiwa wapi, you have no problem. Can you depend on her? Unajua saa hii simu zimekuja tofauti. Simu zimekuja ziko na apps tofauti sana. Saa hii mtu akiwa US anaweza kukutrace na imwambie ako Lodwar Central Church amekaa. Na inaweza hiyo, na kutumia pin ya hiyo namba yako inakulocate penye umekaa. Hapo mjue, kama hamkujua muanze kujua. So ukitaka kuenda penye mnaendanga, chungana. Na mjue Trump ametangaza ya kuwa is not going to support mambo ya HIV Africa. Mimi sijui kama mnajua cost ya dose moja ya HIV. I wish mngejua. 3 months is one dose. Na hiyo dose, you need fairly over 50,000 to procure one dose for 3 months. Tumekuwa tunapewa free kwa hospitali zetu kwa sababu Amerika imelipia. Trump ametangaza for the next 90 days, 3 months, hakuna hiyo pesa inakuja. Sasa wewe ngoja uone vile tunaenda kufanana wale wenye tuko kwa hiyo madawa. Ngoja uone vile tunaenda kufanana in the next 1 month, 2 months. Ni kubaya, ni kubaya. So pale penye tunaendanga, please kata. Kama hiyo kitu haujakutana nayo, uachana kuenda. Kwa sababu ikikuja itakuwa ni balaa. Is somebody listening? No, you are not getting what I'm saying. Is she dependable? Is your choice of her as a wife, is she somebody who has the character that you want? No, not the physique that you want, the character. Mimi siku ile nilioa bibi yangu na nikasema I do. I stopped bothering about how she looks like. Nitampa pesa ya saloon aende, nitamnunulia nguo. But what matters to me, it is not how she looks like. What matters to me is how she behaves. And I think the same applies to her. The moment hii kitu ya sura inakuanga kabla uolewe na kuoa, lakini ukishaoa aingie kwako, yani muende pamoja, hiyo sasa mambo ya sura imekwisha. So ile yenye inapendeza wewe ni tabia. So what is the character of this person? Hili ni swali ambayo inatakana ujue tabia ya huyu mtu ni gani? Huyu mwenye ninaoa, tabia yake ni gani? Will she be one who will be patient and be painstaking? Ni mtu ambaye mvumilivu ama ni mtu ambaye anataka kuoperate wewe kama kompyuta? Akisema nipe unampa. Akisema leta unaleta. Yaani hawezi auchukui ile tunasema no, saa hii hatuna, wacha tutafute. Hiyo hawezi kukubali. Wako wanawake namna hivyo. Wako namna hivyo. Na wengine wamekaa hapo wananiangalia tu, wako style hiyo. Wako namna hivyo. Yeah. So is she patient? Will she cease to care for your mother and father at the very time when they need a strong son to lean upon? Is she willing to take your parents as her parents? Yeah. Mama yangu uko tayari kumchukua kama mama yako ili na mimi nichukue baba ya kwake, ya kwa kina mke wangu, baba yake na mama yake wawe kama wazazi wangu. Is that thing there? Shida Wasichana wakiolewa kwa maboma, wakiingia wanataka kucompete na mother in law. You are wasting your time. Hao watu walibond. Bonding ya mama na mtoto, it is not something you can separate. Huyu mama siku moja alikuwa na kijana yake kwa tumbo for 9 months. Walikuwa wanakula chakula moja. Unajua mama akiwa na mimba, hata akikunywa chang'aa mtoto pia anakunywa chang'aa. They eat the same food. They breathe the same oxygen. Oxygen yenye mama anafuruta inaingia kwa mtoto pia. The same blood yenye inapita kwa mama inapita kwa system ya mtoto. Where you tell me, except inapita of course kwa kichichungi hapa kidogo ina sieve vitu fulani ili isipite. But now the question I'm asking is, how can you detach such a person kwa mtu ambaye wamebondi style hiyo? Mama alipomzaa anakarusha juu, anakaangalia, wanacheka, hii kanacheka. Alafu amegrow amefika miaka meno 32 na wewe unaingia kwa boma tunataka kumtoa kwa mama. No, no, no. In fact, if you want to be very safe, by the way, the first wife ya mwanamume ni mama yake. Mke ya kwanza ya mume, ya mwanamume, any man, the first wife yake huwa ni mama yake. Wewe unakuja kama second, ujue. Wewe ni namba 2. So ukija kama namba 2, heshimu namba 1. Heshimu yule mwenye amekulindia huyo jamaa akakomaa mpaka ukafika penye umefika. Is somebody listening to me? Okay, good. Thank you. So you need to ask yourself those questions. Is this particular lady willing to support hawa wazee wako when they will need you, when you are not there? Hata kama uko pale, when your wife is there, she's the one to take the role kuwashughulikia ili wewe nawe ushughulikie wazazi wa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nilipooa bibi yangu nilimwambia, yeye anafanya kazi, nikioa alikuwa anafanya kazi. Nikamwambia wazazi wako wakiomba anything niambie. As small as one bob usitume, hata wakitaka shilingi 5 ya chumvi usitume, niambie mimi nitume. So mama akampigia simu akamwambia, oh sijui nini, akaniambia nikatuma. Mama tena akapiga siku moja akaniambia nikatuma. Baba yake akampigia siku moja, oh sijui tuko kotini, sijui hapa kuna kitu tunataka utusaidie, akaniambia mimi nikatuma. Hao wazee wakafika mahali wakasema huyu msichana ni kama amerogwa akili. Sisi tukiambia yeye anaambia bwana yake, ni bwana yake anatutumia. Sasa badala ya kusumbua yeye, sisi tukiwa na shida tutakuwa tunaambia bwana yake. So tangu then hawaitishangi kitu chochote kutoka kwa msichana wao. They call me. Mama ananipigia anasema, kijana yangu, kama unapata kitu kidogo tukumbuke hatuna sukari, and I do. Na unajua pesa yenye mimi natuma kwa mother in law ya sukari ni mingi kuliko yenye mimi natumia my mother. Kwa sababu huko ni kwa wakwe, lazima nichunge CV. Mnajua hivyo? Yeah. Yeah. Kwa sababu I cannot send 100 shillings to my mother-in-law, but I can give my mother 100 shillings. Hivi mnanielewa kweli? Nilifanya hivyo ili bibi yangu asikuwe na nafasi ya kuwaste a lot of money. Oh, nilisaidia sijui nani, oh, nilisaidia nani, ili pesa yake ikuwe intact so that tuweke pamoja tufanye maendeleo. Ni akili ni hii. So, qualities to be sought for in a prospective husband. As we come to the end, every woman should ask the following question. What is his past record? The fact that you are asking for past record does not mean that you must refuse him because of the past record. But you need to be aware. Because sometimes the past record ya mzee ama ya mama utaiona katika maisha ya watoto wako. You will see it in your children. So it is good to know. Ask. Number two, ask this question. Is his life pure? Is he a converted man or not? Now that you are a Christian, you have no option. Okay, is this man pure? Is he committed? Is he converted? Is he a converted man? Has he the traits of character that will make you happy?
Can you find peace and joy in his affection? Will he allow you to maintain your individuality? Iko wanaume ambao akisha kuoa, you lose, unaachana na individuality yako kwenyu, ukiingia kwake you pick up his own individuality. You know the word individual simply means indivisible. You cannot divide this person. That's why they call it individual. Sasa sikia. Is this man ni mtu ambaye atakupatia nafasi wewe ukabakie kuwa vile ulivyo, ama ni mtu anataka ubadilike ufanane na vile anavyotaka? Because we don't change the way people want. We should change towards shaping up for our common goal. And it is not her changing for what you want. It is both of you. I strive to change towards what she wants. She strives to change towards what I want. Is this person going to allow you to maintain your individuality? Ama mkioana, story ya wewe imekwisha, you disappear. Now, what is the relationship between this gentleman na mama yake, mke wa kwanza? Yaani mke wake wana relate namna gani mke wake ya kwanza? Yaani mama yake. Kama haheshimu mama yake tu, labda umevisit huko, alafu unaona vile anaongelesha mama, mama akimwambia kitu anaambia mama stop, hiyo ni ujinga. Anaambia mama yake, you can be sure yako itakuwa mbaya, atakwambia ujinga squared. That's what happens. That's why when you visit, be very careful. You are not visiting kwenda kukula. Msichana ukienda kwa kina jamaa hauendi kukula, unaenda to see how he relates with people. Ana relate namna gani na mama, ana relate, hata create some stories yenye inahusisha mama na yeye, uone how they converse. That is it. Hauendi tu kukaa kama zombie kukula mayai na kukunywa soda na kurudi nyumbani. What is the stamp of the character of the mother? Hiyo mke wake wa kwanza anampelekaje? Ana tabia gani? You need to know. Very, very important. Is he mindful of her wishes and her happiness? These are some of the questions you ask. Now listen, even when you have asked all these questions and you have what you want, remember Proverbs 3 verse 5. Trust the Lord with all your heart, with all your mind, because in Jesus Christ there is hope.